Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Baada ya kuzungumza almuharramatu fi nikahi, wanawake ambao wameharamishwa kuwaoa, tukakuta wanavyoni wametugawia sampuli mbili. Kuna ambao ni haramu kuwaoa kwao tahriman muabbada, na kuna ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu. Sasa kikao chetu cha leo twataka kigawanyo cha kwanza, allati yahrumna binnasabi, wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa nasaba, ay alqarabatu, kwa ukaribu, karaba, akriba, kizazi, ni kama wanavyofuata. Pulika sana. Ni haramu kumuoa al-ummu, mama, mtu hamuoi mamake. Waljaddatu, na nyanya, mtu hamuoi nyanyake, na kwenda juu. Kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 23 Suratu Nisa, hurrimat alaikum ummahatukum, mumeharamishiwa kuwaoa mama zenu. Kwa hivyo mama, nyanya ni haramu kuwaoa. Na hawa al-ummu waljadda wayuabbaru anhunna biusuli linsani, hawa huabiriwa kwa usuli wa mtu, usuli wa mwanadamu. Usuli wa mtu ni mama, usuli wa mtu ni baba, usuli wa mtu ni nyanya, usuli wa mtu ni baba, na vitakavyotokea huitwa furuu kama ambavyo tutaeleza. Na hakuna kitarehe mtu wa kuweza kumpanda mamake au kulala na mamake ama kumuoa mamake. Kumfananisha mke wako na mamako ni tatizo, na yote yatakuja katika vikao vyetu insha Allahu taala. Ni nyama mmoja tu ambaye ndiye ajulikanaye kitarehe ya kuweza kumuoa mamake na kumpanda mamake, kama wazee wetu walivyotuambia. Na hilo si jambo lumu katika yonda kaumu. Yonda kumpanda umu kwake ndilo la sharia, lakini si sheria kumpanda umu. Ni kitendo kiovu tu cha nyama huu pekee mwenye kufanya hivyo. Sasa katika ambavyo ni haramu kuwaoa tahriman muabbada, kumuoa mama na kumuoa nyanya. Vile vile albintu, binti, kumuoa binti, mtu kumuoa binti yake, ama kumuoa bintul ibni, binti ya mtoto wa kiume, ama kumuoa bintul binti, binti ya binti yako kumuoa, ama kumuoa bintu bintil ibni, binti ya binti ya mtoto wako wa kiume, wa insafalat, na kwenda chini. Kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wabanatukum, na mumeharamishiwa kuwaoa mabanati zenu. Na hawa wanavyoni wetu wa sharia wanatuambia wayuabbaru anhunna bifuru'i linsani. Sasa umeona kuna usulul insan wa furu'ul insan. Mama, baba, babu, nyanya ni usulul insan. Sasa binti, binti ya mtoto wa kiume, binti ya mtoto, binti ya kike, binti ya binti ya mtoto wa kiume na kwenda chini, hawa wanaitwa furu'ul insani, mvitagatagaa vya mtu. Tayib. Pia ni haramu kumuoa al-ukhtu, dada shaqiqa, wakiwa dada mama na baba, kanat au li abin au li umin, ama kumuoa dada upande wa baba ama dada upande wa mama, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa akhwatukum, na mumeharamishiwa kuwaoa dada zenu. Wa yu'abbaru anhunna bifuru'il abawaini, na wanavyoona wanasema hawa wanaabiriwa kwa kuzungumzwa kuwa ni furu'i wa wazee wawili, abawaini.
Tayib. Vile vile ni haramu kumuoa bintul ukhti, binti ya dadako, wa bintu bniha, na binti ya mtoto wake wa kiume, wa bintu bintiha, na binti ya binti yake wa kike, ni haramu kuwaoa hawa. Wa in nazalat, kwa neno la Mwenyezi Mungu, wa banatul ukhti, na ni haramu kuwaoa banati wa dadako, ni haramu kuwaoa. Tayib. Katika ambao ni haramu kuwaoa, ni haramu kumuoa bintul akhi, binti ya ndugu, binti ya ndugu yako ni haramu kumuoa. Wa bintu bintul akhi, na binti ya binti ya ndugu yako, ya ndugu ni haramu kumuoa. Wa bintu bnihi, na binti ya mtoto wake wa kiume ni haramu kumwoa. Insafalat, kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa banatul akhi, na ni haramu kuwa banati wa ndugu, ndugu yako banati zake ni haramu wewe kuwaoa. Vile vile ni haramu kumuoa al-amatu, shangazi, wa hiya ukhtul abi, dada ya baba, ukhti ya baba. Wa amatul abi, na shangazi ya baba. Wa amatul ummi, na shangazi yake mama. Wote hawa ni haramu kuwaoa. Wa yu'abbaru anhunna bifuru'il jaddaini min jihati al-um, hawa huwa wakizungumzwa wakitolewa taabiri kama vitagaa, furuu ya babu wawili, tena min jihati al-ummi, kwa upande wa mama. Pulika sana hawa ambao umeharamishiwa wewe kuwaoa. Ni haramu kumuoa al-khalatu, khalati, mama mdogo, wa hiya ukhtul ummi, ni dadake mama. Wa khalatul ummi, na khalati ya mama. Wa khalatul abi, na khalati ya baba. Hawa ni haramu kuwaoa, na sheria inasema wayuabbaru anhunna, hawa wanatolewa taabiri kwa kuelezewa wafahamu, bifuru'il jaddaini min jihati lummi, ni furuu, vitagaa vya babu wawili kwa upande wa mama. Ndugu zanguni katika imani, sikilizeni sheria yetu Al-Gharra na ahkam ambazo zafungamana na suala hili la ndoa, jinsi ilivyo maridadi mzuri iliyopanga kila kitu pahala pake kwa mpango maridadi ulotoka mbinguni. Hili ni kwa mtu kujua katika suala lake la kutaka kuoa, nani afae yeye kumuoa na ni nani ambaye haifai yeye kumuoa, nani afai kumuoa tena katika familia nkina nani, na ni wapi aloharamishiwa, ili kila mmoja awe ala bayinatin minal amri. Lakini angalia jambo ikiwa limekosa sharia ya mbinguni, jambo ikiwa limekosa sharia ya mbinguni, leo tunapata visa tofauti tofauti, si kwa masala ya ndoa. Utasikia tu katika ulimwengu, billahi, mara ni mwana amekeuka mpaka kumrepu mamake, hasa mamake mzazi. Subhanallah, haya yanatokea. Umeona kwenye sharia, angalia jinsi mpango na pambo lililopambwa na sharia na mwenyewe Mungu. Ni kweli sibghatallah, hii sharia ni pambo la Mungu. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, na ni nani nzuri wa kupamba, kuipamba dini yake na sharia yake kuliko Mungu? Ndipo kona ukampaka huo umeharibu.
Angalia leo husikia kutokuwa na sharia, mtu amemwingilia mamake, mtu amemwingilia dadake, mtu amemrepu kinyanya chake. Subhanallah, nyanyake mtu akamre. Ote ni mambo ya kinyamanyama ilokosa mpango wa sharia ya mbinguni. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ambao sisi ni Waislamu na wasokuwa Waislamu wafaidike kwa haya ili wavutike na Uislamu wetu, waje waingie katika Uislamu, waone maadili hata kwenye sharia ya ndoa, mtu utakafuate ramani gani na dira gani. Waislamu watukufu, hawa ni wale ambao yahrumu nikahuhunna tahriman muabada. Tutakuja kwenye kigawanyo cha pili insha Allahu taala kwenye wale wanawake ambao yahrumna bisababi, ni haramu kwa sababu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.